Ibraah kutoka Konde Gang aliposti siku hiyo hiyo ambayo watu walikuwa wanasherehekea, aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akawa ameandika kwamba hii imemuumiza sana na vitu kama hivyo, lakini pointi ya msingi ilikuwa ni kwamba Harmonize anamtaka amlipe bilioni 1 ili aweze kuondoka pale Konde Gang, na pointi nyingine ya msingi ni kuchangiwa na Watanzania ambao wanampenda aweze kumalizana na hilo deni. Kwanza nataka kuzungumza na wewe kuhusiana na hizi kasumba za wasanii kutoka kwenye lebo baada ya kufanya vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na nataka lio la kwanza sasa. Hiki kitu kipo.
Hicho kitu kipo kwa sababu si Ibraah mwenyewe ameposti, au utasemaje hakipo? Kitu kipo. Yeah. Kitu kipo, lakini Ibraah anatakiwa tu afuate taratibu. Yaani kwenye hilo hana ujanja, ni lazima halipe. Na asipolipa pia atakuwa anatengeneza mazingira mabovu kwa ma underground wengine. Watashindwa kupata misaada kwenye lebo kwa sababu mtu hawezi kuwekeza hela zake alafu asilipwe. Umeshanielewa? Na nimeona kuna baadhi ya watu wanajaribu kumention, mbona hata Harmonize ilikuwa mazingira fulani, wana mention na bosi wake jinsi alivyotoka kule. Lakini kwa upande wangu mimi naona sisi tuliingia ile huruma na tuliamua kumsupport Harmonize baada ya kuona amefuata taratibu zote. Umeshanielewa? Alafu hawataki kuterminate mkataba. Hapo ndo kila mtu aliingiwa na simanzi, kila mtu akaona Harmonize ndo ana haki. Na ndio maana umeona ameweza kudumu kwenye game mpaka leo. Alifuata taratibu za kisheria, alipoona kwenye sheria inashindikana akaanza kuingia kwenye masuala ya familia, amemfuata sijui mama mtu, akamfuata manager, akamfuata sijui nani, watu wa karibu ambao anawasikiliza yule jamaa, akawa amewafuata. Ikashindikana, akaenda kumfuata sijui waziri, ikashindikana, akapiga simu kwa Mheshimiwa President. Kwa hiyo unaona kabisa Harmonize hakutaka bifu, hata ukisikiza alivyokuwa anaongea interview yake hakutaka kitu chochote. Alichokuwa anataka yeye, mimi nimelipa pesa, peace kabisa, terminate mkataba, kila mtu afanye kazi mwenyewe anavyoweza, umeshanielewa? Yeah, tofauti na Udogo. Kwanza Dogo amekiuka kitaratibu za Konde Gang. Au sio Konde Gang tu, kampuni yoyote. Yeah, huwezi kuposti tu mtandaoni. Basi ungeposti ukatuambia kwamba nimemfuata huyu, nimemfuata huyu, nimemfuata huyu, nimemfuata huyu, nimemfuata huyu, imeshindikana, ndio maana mnaona bora nimeposti ili kutaka Watanzania mjue namna ya kunisaidia.
Na kuposti hivyo inamaanisha labda kuna ugomvi sasa, yani mpaka anafikia kuposti.
Kwa sababu kuna jembe pale, kuna chopa pale, yani pale kuna uongozi. Tufanye uongozi wote labda umekupinga, wako upande wa Harmonize. Kuna mheshimiwa waziri, naibu waziri ni kaka yake na Harmonize, wanaishi family. Umeshaelewa, alikuwa na uwezo wa kumfuata tena. Ukiangalia yule ni mkongwe kwenye sanaa, lakini pia ni mheshimiwa waziri ambaye bado ana dhamana kwenye hiyo hiyo sanaa. Kwa hiyo angeweza kumuita Harmonize akamwajibisha, akabana ndugu yangu amekuja, ndugu yako amelalamika 1 2 3. Angekosa hapo, angeenda hata kwa kina Tundamani. Yaani kuna watu wengi ambao Harmonize anawasikiliza, kina Majei, umeshaelewa? Je, amefuata hizo taratibu? Na kama angefuata itakiwa atuambie pale kwamba bana nilimfuata bro, ameshindwa kunisaidia, nimemfuata bro kwa nimeona Watanzania labda nyinyi muonisaidie. Kwa hiyo kwenye lile swala kwangu mimi sitaki kuliongelea sana, ila Ibraah ni lazima ajue kwamba lazima alipe. Labda afanye maombi sasa ya kwamba apunguziwe ile amount. Lakini mtu hawezi kukutengeneza for free bro. Haiwezekani. Yeah.
Hapo unajua nimefuatilia mijadala mingi sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanadai Harmonize kamwekea hela nyingi sana ambazo anatakiwa kumlipisha na vitu kama hivyo. Kwa busara kama ulivyozungumza, alitakiwa kufuata hizo step. Kuposti kwenye Instagram yake Ibraah na kuwaomba msaada wa Tanzania. Ina tafsiri nini kwenye mindset ya lebo nzima na inamchafua vipi Harmonize?
Inamchafua Harmonize kwa sababu inaonekana kwa yeye alivyoitengeneza, ameitengeneza kwa mazingira yaonekane Harmonize ana roho mbaya.
Watu wanasema kama ulisaidiwa kwa nini unashindwa kumsaidia mwenzako?
Kwani Harmonize msanii wa kwanza kutoka Konde Gang ni Ibraah? Yeah, alitoka Kill, alitoka Chidi, alitoka Country Boy, ametoka na Angela. Umesikia kuna kelele? Watu wanafuata taratibu. Ukifuata taratibu Harmonize ana noma, hata hiyo hela huenda angeweza kumsamehe kama angefuata taratibu. Umeshaelewa? Lakini alichokifanya pale, kwanza Yeye mwenyewe alikuwa anahisi ana ule ukubwa ambao anaweza kaificha hata ile kiki ya Harmonize na Kajala. Sasa naona amejipima hapa. Pamoja na issue yake ndio issue serious kuliko ile kule, kwa sababu kule ni sherehe tu. Issue yake ina include maisha na familia yake na kila kitu. Umeshanielewa? Issue yake ni issue serious kabisa, lakini namuona inatembea, watu wanaiongelea sana. Ya, kwa sababu namna ambavyo amewasilisha kwa watu amekosea. Angewasilisha vizuri watu wangekuwa makini naye sana. Lakini namna ile uwasilishaji wake ameukosea.
Hata posti yake pia.
Kwa hiyo yeye ana haki kweli kutoka Konde Gang kama anajiona tayari amekuwa, ila Harmonize naye ana haki pia kumdai fidia. Yeah.
Kwa hiki ambacho amekiposti Ibraah, hata kama ikitokea kasaidiwa kwa vyovyote vile akaweza kulipa na kuondoka, unahisi nafasi yake, kwa sababu kimuziki tunaangalia pia namna ambavyo ulikuwa hapa ukaenda hapa, lakini pia mifano ya wasanii ambao wameshatoka kwenye hizo lebo kubwa. Kwa wewe ukimwangalia Ibraah, unampima kumuona ni msanii ambaye alistahili kufanya vitu kama hivi ambavyo amevifanya kwa muda huu?
Kwa muda huu ni bado. Kwa sababu angalia wasanii wenzake ambao wamefanya hivyo. Hata kama wengine inasemekana kwamba hawajafanya vizuri baada ya kutoka kwenye lebo zao, lakini kuna wengine tayari ilikuwa wameshatengeneza brand zao kabla ya kwenda kwenye hizo lebo. Umeshanielewa? Yeah. Mtu kama Mbosso tunamfahamu kabla hajaenda Wasafi, Rich Mavoko tunamfahamu kabla hajaenda Wasafi. Yaani ni wachache sana ambao wametoka moja kwa moja kupitia hizo lebo. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa Ibraah ambaye anatoka ikiwa Konde Gang ndio tegemezi lake, yaani kila kitu ametengenezwa kupitia Konde Gang, akaanza kujisimamia mwenyewe. Siwezi sema hatafanikiwa kwa sababu huwezi jua amejipanga vipi, lakini kiukweli itampa changamoto sana kwa game ambavyo naiona kwa sababu hata hao ambao wanaona sasa hivi wanamshauri wanafanya, kuna kipindi utaanza kumuona mzigo. Yeah, yani kila sehemu iko hivyo hivyo, utakuwa na sehemu yenye urahisi. Yeah.
Hapo pia kwenye lebo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwamba watu wanasema wengi wamemuiga ya Diamond kufungua WCB, hasa lebo zinawashinda, kwa sababu kama Ibraah atafanikiwa kuondoka kwenye Konde Gang, inamaanisha Konde Gang tena is no more mpaka tena aanze kutafuta wasanii wengine. Hii pia inaonyesha kwamba kuna kifo cha Konde Gang, yani kwamba lebo itakuwa haipo tena kwa muda fulani mpaka tupate wasanii wengine. Sasa
Unajua kuna watu mimi nashindwa kuelewa hii gang wanaitafsiri vipi. Umeshanielewa? Kwani wana man gang wasanii wako wangapi?
yuko Chino na madansa wake.
Kwa hiyo gang haimaanishi ni wasanii tu, umeshanielewa? Yaani gang inamaanisha kwamba watu wako wote ambao unashirikiana nao kwenye kazi zako, kuanzia mabouncers, maproducer, makameramani, watu wote ambao uko nao kwenye shughuli zako, ile ndo gang yako. Kwa hiyo Konde Gang haiwezi kufa. Inakufaje sasa Konde Gang? Ibraah atatoka, Konde Gang itabaki. Yeah.
Haiwezi kuharibu chochote kwa Harmonize, kwa Ibraah kuondoka, labda kumharibia yeye.
Haiwezi, kwa sababu kuondoka msanii kwenye lebo hajaanza Ibraah. Hapa Bongo washatoka sana. Nigeria huko kwa Don Jazzy, mkongo wa kulea vipaji, wasanii kibao washaondoka kwa Don Jazzy.
Kuna mtu anasema labda Ibraah alifanya hivyo ili kumchafua Harmonize.
Hata mimi naona ndo target zake, kwa sababu ukisikiliza ule wimbo wa Copy and Paste, ukiusikiliza vizuri, ukiuchambua vizuri, unagundua kwamba huo wimbo kuna baadhi ya mashairi yanamuongelea kaka yake. Mimi mtu wa muziki na wewe mtu wa muziki, hata kama hatuna ushahidi, kwa sababu tutatuambia wapi nilipoongea hivyo, sijamtaja, lakini sisi tuna akili timamu. Sisi tuna akili timamu, tunajua kabisa kwamba copy and paste, copy and paste, yani kuna vitu fulani ambavyo unapiga madongo kwa kaka yako, alafu huwezi kuwa kwenye lebo ukawa unamsifia bosi wa lebo nyingine. Umesha mule hajamuignore Sadala, wakati siku zote akiimba anamuignore Sadala. Umeshanielewa? Lakini hajamuignore. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba labda anahitaji tagi, anaomba tagi mapema. Kwamba bosi ushajipata mwanangu wa Tandale. Kwamba hata kama nitatoka huko basi naomba tagi. Hata nisipokuwa hapo kwenye lebo yenu basi naomba tagi hata kwenye media niwe nasapotiwa. Vitu kama hivyo ya.
Moja kati ya kitu ambacho alizungumza, wewe upo kwenye gang hiyo, alisema kwamba yeye hapewi, yani Harmonize hawekezi kwake kwenye biashara yake.
Kuwekeza kwenye engo gani? Kwa sababu mtu anaweza kawa anawekeza lakini anaona return yake sio kubwa. Harmonize nani Ibraah amefanya ngoma na Joeboy. Amefanya ngoma na Young Skulls. Kafanya ngoma na wasanii wa Nigeria wasiopungua 4 au 5. Hizo collab international.
Umeshaelewa? Ibraah kipindi anakuja pale anaachia mavideo yake sijui jinini ile jipinde sijui manini. Alikuwa anafanya mavideo makali. Umeshaelewa? Tuwekeze kwenye nini? Tukisema kwenye swala la kuwekeza, Harmonize mwenyewe kwenye muziki wake anawekeza? Hawekezi. Anafanya challenge nyumbani kwake, au anaweza akatoka kaenda Tajima akafanya challenge, shughuli imeisha, akapost na ngoma ikatoboa. Umeshaelewa? Hati nguvu kubwa sana. Na hicho kitu alishawahi kumwambia kwamba ndugu yangu, muziki tunategemea sana promo, lakini promo nyingi iandike, iweke kwenye kuandika, kwenye kutafuta melody na kwenye kutafuta studio ambayo iko bora itaendana na ngoma yako hiyo unaenda kurekodi. Nguvu inatakiwa uweke huko. Huko unaweza ukatupa hela, kama ngoma mbaya haiwezi kwenda, itaenda tu kwa kinafiki nafiki kwa sababu umetia hela, lakini utapokata hela na ngoma itakuwa imekata hapo hapo. Umeshaelewa? Ya, kwa hiyo mimi ninachokiamini sana kwenye muziki, investment inatakiwa. Kitu chochote lazima uwekeze ili uweze kupata pesa. Lakini kama Harmonize amejitahidi kuwekeza kwa Ibraah, kwa upande wangu mimi amewekeza sana. Amewekeza sana. Unajua muziki uko vipi? Kuna vitu vingi hatuwezi kuviongea kwenye kamera, viko chini ya kapeti. Kwa hiyo unapokuwa msanii lazima uwe mjanja, usitegemee kila kitu kitakuendeshea lebo. Yaani Harmonize kipindi yuko WCB ilifika kipindi wakawa wanamuogopa wenyewe, wakaona wakashiba kabisa kwamba huyu ana deserve sasa hivi kujitegemea. Yaani ukimwangalia tu unamwona huyu ana deserve kujitegemea. Yaani level alizofikia sasa hivi hawezi kumilikiwa huyu. Ana mangoma na kina Bana, ana mangoma na kina Yemi, analazimisha mangoma yameenda na mangoma kibao na wasanii wa Nigeria. Umeona? Akina Young Skills anakuja hapa amevimba wa moto, anaenda kwenye show, anaenda na tag yake mwenyewe. Umeshaelewa? Yaani yale matukio yalikuwa yanatuonyesha kabisa kwamba huyu amekuwa. Ibraah hajafanya matukio yoyote, umeshaelewa? Ya, lakini huwezi kumsemea, huwezi jua amejipanga kivipi. Inaweza kawa ngoma ambazo alikuwa anazitoa Konde Gang ikawa sio kali, ana ngoma zake kali ambazo ameziweka, anategemea sasa hizi nikitoka ndo nitaanza nazo. Sababu muziki ni ngoma tu bro. Ajiandae tu kwenye kutengeneza ngoma, watu watampokea.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza ushauri wako ni upi? Tukiacha na hiyo kujiandaa kutoa ngoma nzuri, upi mwingine unaweza kumshauri kwa hiki ambacho kinaendelea, hata kama kikifanikiwa maisha yake baada ya hapo?
Mimi nilichokuwa namshauri ni kufuta tu ile post yake. Kwa sababu
Mwenzako ndo ameongeza na nyingine msaada.
ndio nimeona ameongeza na nyingine ya msaada, lakini sasa unapokuwa unapiga posti afu unapiga na posti ya nyimbo yako, posti unaonekana hauko serious. Ndio maana namuona kabisa huyo anashindwa kuliwasilisha vizuri swala lake kwa jamii. Yaani itakiwa zile posti zake ndio ziwe posti za mwisho kwenye akaunti yake, kuwafanya watu wawe tension, umeshaelewa?
Fanya nini baadaye?
Lakini sasa unaweka posti hii, unalalamika watu wakuchangia hela, afu bado unaweka posti ya nyimbo yako, unaweka posti hii, bado unaweka posti sijui posti ya nini. Hai make sense, watu wanakuona kama unacheza tu.
Sasa wewe meneja. Eti bwana meneja Abi Kubanga au meneja tu wa Ibraah sasa, si ndio?
Ya, kama atanilipa vizuri, si kazi kama kazi zingine.
Umsaidie.
Haina shida ya.
Ndio bana.
Ya.
Sawa bana, tulikuwa tunapiga story na Abi Kubanga kuhusiana na mambo ambayo yana trend kwa sasa. Nafikiri utakuwa umepata kitu cha kuenjoy na wewe ukatizama na ukaelewa kile ambacho kinaendelea. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Abi Kubanga anapatikana hivyo Instagram, ukiandika Abi Kubanga utampata huko Instagram, utapata kile ambacho huwa anakifanya. Lakini pia Bongo Touch ndio sehemu sahihi zaidi ya wewe kubaki na sisi. I go by the name JS, behind the camera Ramiri.